Na ile inaanza kesho. Tunajua kama tutakutana na timu ya Kenya, timu kubwa. Tulifanya namna yote kupata namna gani tunaweza kupata nani ma video ya match ya timu hiyo. Tulipata video mbili, tuliangalia video ya match ya timu hayo, timu mzuri sana, wana wachezaji wazuri, na ile tulijitayarisha, tulijiandaa vizuri, na nikaambia wachezaji wangu tutacheza mechi tatu, tunapaswa kucheza mechi tatu, ile inaweza kuwa kabisa kabisa tucheze mechi tatu. Objectif yetu ni ile tucheze mechi tatu. Tunajua kama haitakuwa facile, haitakuwa facility, haitakuwa mwepesi, mais ila tulitia ile objectif kufuatana na gisi tulijitayarisha kucheza mechi tatu.
Kuna kauli katupa kwamba tutacheza mechi tatu katika mashindano haya. Kwa hiyo tutaifanyia kazi kwenye hilo, na imani wachezaji wenzangu wamejiandaa vizuri kwenye hilo, na kesho tutamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele atusimamie.
Kwa sawa kiwanja Kariobangi Sharks na Yanga, hapo tutakuwa wachezaji 11, watakuwa wachezaji 11, na yule atakuwa na bidii kushinda mwenzake atashinda. Kwa hivyo kwa mpira si wasema tuko tayari, hatujakuja kuparticipate, tumekuja kushinda na kumenyana Yanga kesho, tunangoja kiwanja. Ilikuwa mechi at least imetufungua kimawazo na kupata experience ya mpira. Na believe three experience, tuko na confidence na tuko ready kudeal na situation. Hata kama mashabiki watakuwa 60,000, lakini kwa kiwanja ni wachezaji 11, si 60,000. Ndio hapo unasema itatusaidia sana kwa kiwango tuko ready kudeal na situation.
Wangu mimi nadhani wako tayari kumenyana na Yanga kesho kulingana na mazoezi na maandalizi tumekuwa nayo hii wiki yote na hata ile wiki ilipita tulikuwa tuna prepare tukiangalia hii tournament, kwa sababu Yanga si timu ndogo. Ukiangalia East Africa mzima wanajulikana kama one of the giants of East Africans, so we are very ready to face them tomorrow and I think tunaenda kupata good result.
Kwenye mashindano haya sisi tumejiandaa vizuri, tumekuwa na mazoezi rasmi kwa ajili ya mashindano haya na tumeweza kuwa na makocha wapya wakuu. Tuna mwalimu Dragan Popadic na msaidizi wake katika masuala ya viungo Dusan Dule ambao ni wa Serbia. Kama inavyofahamika, Popadic ni mwalimu mzuri, mzoefu, amewahi kufanya vizuri katika soka la Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna mwalimu mpya kaja sasa hivi, kuna baadhi ya vitu fulani ameweza kuvirekebisha. Kwa hiyo tunadhani tutafika mbali kwa sababu tuko vizuri kwa sasa hivi, tumejiandaa vizuri kwa siku hizi ambazo amekuja. Kwa hiyo naamini kesho tutafanya vizuri na kuendelea.
Fanya mazoezi yetu mawili ya jana na leo, hatuna la kucomplain, sababu kubwa zaidi tumelakiwa vizuri, hatujapata tatizo lolote. Tunachukua fursa hii kwanza kuwashukuru SportPesa kuandaa mashindano kama haya, kuwafungulia chipukizi nafasi za kuonekana duniani. Sisi kama Bandari na timu ambayo pia ina chipukizi wengi, tumefika hapa kwa sababu tuna uwezo huo.
Sisi kama Bandari tumejiandaa vizuri. Mchezo wa kesho ni wa muhimu sana kwetu. Ni hiyo mechi moja, tutaweka nguvu kila kitu ndio tupate ushindi, itakuwa ya muhimu kwetu.